Habari za asubuhi msikilizaji wa ZBC. Ni asubuhi nyingine tena tunakutana nawe ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio. Ni Jumatano ya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2025, sawa na mwezi 6 mfunguo 4 mwaka 1447 mwaka wa Kiislamu. Karibu katika kipindi hiki cha habari za mawio. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Asha Haji. Mimi mtangazaji wako Msham Juma. Tulionayo asubuhi hii: kukamatwa kwa wafanya biashara watatu kwa kuuza mifuko ya plastiki, pamoja na habari za kimahakama. Kwa hayo na mengine mengi, kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Mkuu wa chuo cha Imperial College of Health and Allied Science ICHAS kilichopo Kisauni Zanzibar, chenye namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 248, anatangaza nafasi za masomo kwa mwaka 2025 2026 kwa kozi zifuatazo: stashahada ya uuguzi na ukunga, yani Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery, na stashahada ya ufamasia, yani Ordinary Diploma in Pharmaceutical Sciences. Vigezo vya kujiunga na chuo kwa kila kozi ni kama ifuatavyo: stashahada ya uuguzi na ukunga, muombaji anatakiwa awe amehitimu kidato cha 4 na ufaulu wa angalau masomo 4 kwa kiwango cha alama D, ikiwemo fizikia, kemia, biolojia, yani physics, chemistry na biology, ikiwemo na D moja ya somo jingine. Shahada ya ufamasia, muombaji anatakiwa awe amehitimu kidato cha 4 na ufaulu wa angalau masomo 4 kwa kiwango cha alama D, ikiwemo ya biolojia na kemia, yani biology na chemistry, na D2 za masomo mengine. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Fanya maombi sasa kupitia www.maombi.ichas.ac.tz au fika chuoni Kisauni, njia ya Pangani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi. Kwa Unguja tupigie 0778 454 565 au 0621 120 720. Na kwa upande wa Pemba, fomu zinapatikana Chake Chake dukani kwa Bi Musa, jirani na hospitali ya Amal, au tupigie 0714 929 803 au 0777 421 281 au 0777 421 281. Kwa email info@inchas.ac.tz na kwa website www.inchas.ac.tz. Karibu sana Imperial College of Health and Allied Sciences.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Na msikilizaji, basi tunakianza kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Mwanaisha Bakari.
Nyumba inayotumika kwa ajili ya shughuli za kijamii maarufu kwa Mkorea katika shehia ya Kikobweni wilaya ya Kaskazini A inadaiwa kutokuwa salama kwa uhai kwa kinachoelezwa kuwepo katika mazingira hatarishi yanayosababishwa na miundombinu ya umeme. Licha ya wanakijiji kutoa taarifa kwa wahusika, lakini hakuna liwalo, kama wanavyoeleza baadhi ya wakazi hao.
Maguzo tachoka yale yakaanguka katika jengo letu la kijiji pale. Maguzo mawili yote yameanguka, yakaelekea kuna lile jengo, kwa lile jengo kuna sehemu baada ya kuanguka akapasuka zile bati. Juzi nilitokezea hiyo shoti kwa sababu nguzo ya umeme imeanguka kwenye bati, na kwenye bati ile nguzo najua pamoja na waya ule kana msuguano, hii ndio ikaleta habari. Kwa hiyo mpaka hili nakwambia hawaje.
ZECO wakipigiwa simu waitilisti wachelewa siku mbili tatu, lakini hii siku nyingi inaleta athari. Kwa hiyo wanapopigiwa simu wawe haraka kuja katika maeneo ya matukio.
Watu wa ZECO wana matatizo yao, kwa sababu sisi wananchi tulitoa taarifa tokea mwanzoni mwa mwezi wa 6 kwamba jengo letu kuna nguzo mbili zimeanguka na zimeegemea jengo. Kwa hiyo mpaka hadi hii leo bado hawajachukua hatua yoyote, na tayari ushaanza kuonesha shoti. Kuna mwananchi aliyeweka simu zake ikaungua. Kwa hiyo tunawaomba waje watubadilishie nguzo ili tuepukane na hasara zitakazojitokeza.
Juhudi za Mawio kumtafuta afisa uhusiano wa shirika la umeme Zanzibar ZECO ambaye ndiye msemaji wa shirika zilishindwa kufua dafu kufuatia simu yake kuita bila kupokelewa, na hata alipotumiwa ujumbe wa maandishi hakukuwa na mrejesho. Nikiripoti kutoka Kikobweni, wilaya ya Kaskazini A, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Shukran Mwanaisha Bakari kwa taarifa yako hiyo. Jina la Ibrahim ni jina zuri, lakini jina la Ibrahim, jina hilo hilo la Ibrahim ni jina lenye nafasi kubwa hasa kwenye dini yetu ya Kiislamu. Hebu tusikilize tokeo hili la Ibrahim Suleiman Saleh mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Kisauni. Amefanya nini Ibrahim? Tujiunge naye Salma Hamisi.
Ibrahim Suleiman Saleh mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Kisauni, jana asubuhi almanusura aiteme roho yake kufuatia kichapo alichopewa na wananchi baada ya kukutwa akimnajisi ng'ombe wa Yasir Muhamedi Ali huko Kisauni. Mmoja wa watu waliofika eneo la tukio na kumkuta kijana huyo anasimulia alivyokuwa.
Ng'ombe sio nalaza kwenye fensi, jamaa akachukua ukuta akaingia, yani tangu usiku mpaka asubuhi, sio naenda kumkuta umo umo, kalala tu, ashamaliza shida zake. Ng'ombe hali mbaya, tunamtoa nje akakimbia kimbia, ndo watu wakampiga, wakaja askari. Kwa sisi kama wafugaji, tukio limetuuma na inavyoonyesha sio mara ya kwanza wala mara ya pili, kwa sababu tangu juzi yani mwenyewe analalamika ng'ombe wake, mbona ng'ombe uko hivi?
Mjumbe wa Sheha Zondi Shehia Kisauni Asia Juma Omar amethibitisha tukio hilo na hatua aliyoichukua.
Nikapigwa simu na kijana mmoja anaitwa Yasiri Muhammad Ali, akaniambia kuna mtu kamuingilia ng'ombe wangu. Kaenda pale kaona kashapigwa pale, kalala chini, ndio muona kama ng'ombe kamuingilia. Kaambiwa nivue nguo mimi nimwangalie, kaambia hivyo siwezi. Nikamwambia mwanamume yule Muhammad nimwangalie wewe, akamwangalia kweli kwenye sehemu za siri zote kaloa kinyesi. Je, Ibrahim, kwa nini ukamuingilia ng'ombe? Akaniambia dasia, mimi sijamuingilia ng'ombe, lakini ng'ombe kweli kamuingilia. Baada ya hapo mimi nikampigia sheha wangu, akaniambia niwapigie askari vijana. Mimi niliwalaumu kwa sababu yule kijana katoka nasikia Mbagala, na huko Mbagala inasemekana wana kesi. Vijana nishawaambia na kikao na wao kesho, na wanachukua vijana wahalifu wanaweka hapo maskani kwenye zoni yangu. Kwa kweli nimekeleka, nimekeleka, nimekeleka sana.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, mtuhumiwa huyo anashikiliwa kituo cha polisi Mazizini. Kutoka Kisauni, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Na sasa tujiunge naye Masanja Mabula.
Washtakiwa Jemshidi Abdalla Adamu mwenye umri wa miaka 20 na Uthmani Suleiman Rashidi mwenye umri wa miaka 19, wakazi wa Ole wilaya Chake Chake, wamehukumiwa kwenda chuo cha mafunzo kipindi cha miaka 4 kila mmoja, pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 10 baada ya kutoa hatiani kwa kosa la wizi wa kutumia silaha za jadi. Vijana hao wametiwa tena mahakama ya mkoa wa Kusini Pemba baada ya mahakama hiyo kuridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka. Mbele ya hakimu wa Msuma Kanjira, mwendesha mashtaka wa serikali Heri Hassan ameeleza mahakama kuwa washtakiwa hao wametenda kosa hilo tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 majira saa 3 za usiku huko Mchanga Mlima Ole, ambapo walimpiga na kumpora mashine za wakala pamoja na fedha taslimu zaidi ya shilingi milioni 20 Idarus Ali, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 280 cha sheria namba 6 mwaka 2018 sheria ya Zanzibar. Akisoma hukumu kwa washtakiwa, hakimu wa Misuma Kanjira amewahukumu kutumikia chuo cha mafunzo kwa kipindi cha miaka 4 kila mmoja na kulipa faini ya shilingi milioni 5 kwa kila mmoja. Nikiripoti kwa habari za Mawio, mimi ni Masanja Mabula.
Naye Mwajiheri Kitwana anakuja na taarifa ifuatayo.
Wafanyabiashara watatu katika soko la Mwanakwerekwe wanaofanya biashara ya kuuza mifuko ya plastiki wamekamatwa na watendaji wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira Zanzibar ZEMA wakiuza mifuko hiyo ambayo imepigwa marufuku hapa Zanzibar. Mawio imezungumza na mmoja wa wafanyabiashara hao, Rashid Hamadi Hamisi, mkazi wa Mwanakwerekwe, aliyekamatwa na parcel 456 ambazo ni sawa na kilogramu 114, ili kujua je, anafahamu kuwa mifuko hiyo imepigwa marufuku hapa Zanzibar na nini kimepelekea yeye kujihusisha na biashara hiyo. Zaidi anaeleza.
Zanzibar mifuko ya plastiki marufuku, lakini ndo inatoka bandarini hapo. Hii ya Zanzibar. Maisha yote ya Bongo, ya bara, ya wapi, ya hapa Zanzibar inatokea hapo bandarini. Mimi sijanunua mwaka huu nakwambia, kija tangu mwaka jana sina godoni. Nilinunua nikaiweka tu nikafanya biashara nyingine. Sana sana ndo nasema naita kuiuza kwa reja reja, imalize fanya kazi nyingine.
Naye afisa doria mamlaka ya usimamizi wa mazingira Zanzibar ZEMA, Zainab Saidi Abdullah, anaeleza namna walivyoweza kuwakamata wafanyabiashara hao na hatua walizochukua.
Tumepita maeneo ya Kwerekwe nyuma soko, tumemkuta agent mmoja ambaye ana parcel mahakama ya manispaa kwa ajili ya zoezi la kisheria zaidi. Hao wengine wamekamatwa na parcel moja moja, wao tulikuwa wanatumia kwa ajili ya kufungashia. Wito wangu kwa wananchi, kuna watu wanasambaza hii mifuko, wanajulikana na gari X ambao wanatumia kwa ajili ya kusambaza hii mifuko. Serikali ina mkono mrefu, ikiwakamata watu hao.
Sheria Baraza la Manispaa Mjini alipoulizwa na Mawio juu ya hatua stahiki zitakazochukuliwa kwa wafanyabiashara hao.
Ni kosa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya adhabu. Ukaenda kwenye kifungu cha 4 sub 1 sub 2 na kifungu cha 12 kidogo cha kwanza cha pili vinaelekeza kwamba ni kosa, na mtu akithibitika kufanya kosa hilo anatiwa hatiani na kupelekwa mahakamani kwa hatua nyingine za kisheria. Na sheria imetoa makosa, kwa mfano kwa sheria ile manake kifuko kimoja tu adhabu yake ni 50,000. Kwa hivyo utakuta kwamba adhabu ipo kubwa, lakini wafanyabiashara nao hawataki kubadilika kuhusiana na jambo hili.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Mjini Magharibi, Mwajihairi Kitwana wa habari za Mawio.
Hayo ni ya mkoa Mjini Magharibi. Wilaya Kati nako kuna yepi? Si ajabu.
Afya za wananchi wa eneo la karibu na soko la Koani zinadaiwa kuwa hatarini kufuatia eneo hilo kuwepo kwa jaa lisilo rasmi linalotokana na wafanya biashara wa hapo. Akifafanua zaidi kuhusu hali hiyo na hatua waliochukua, afisa afya na mazingira kutoka Baraza la Mji Kati Salim Ali Tamim anasema
Uchafu huu umesababishwa na wafanyabiashara, hasa hasa wale ambao wanafanya biashara za matunda za maduriani, mastafeli. Kwa hiyo sisi Baraza la Mji Kati tumeamua kulisafisha eneo hili, kuondosha yale majaa yote ambayo yasiyokuwa rasmi, kuliweka katika mazingira safi, na pia hatua stahiki tumezichukua. Kwanza, wasiendelee kufanya biashara katika eneo hili ambalo lipo karibu na hifadhi ya barabara, lakini pia tumeamua kuweka vibango maalumu kwa ajili ya kusitisha hawa wananchi wasiweze kuchafua katika maeneo haya. Na hawa wananchi ambao wanafanya biashara hapa tutatafutia ili kuweza kuendelea kufanya biashara zao. Wito wangu kwa wafanyabiashara, waimarishe usafi katika maeneo ambayo tutaweka kwa ajili ya kufanya biashara.
Mawio amezungumza na baadhi ya wafanyabiashara hao kutaka kujua sababu inayopelekea kufanya biashara katika mazingira hayo, nao wamesema
Mazingira hayapo vizuri na soko ni dogo. Sisi tuko tayari tulipe hata 20,000 30,000 iwe ni kwa mwezi, lakini yale mazingira yawe mazuri. Mtu anaweza akaja kama hivi, tunaomba kwamba tusifanye biashara wakati ndo sehemu yetu tunaopatia riziki. Uchafu huu unatokana na sisi, watu wanapokula tunatupa, maana hatuna sehemu rasmi. Tuchukue ya maganda tuyapeleke, tunaweka pale pale, tunachangishana. Baada ya siku tunampa mwenye gari la ng'ombe, anaenda kuya. Mara hii hatujafanya hicho kitu, ndio maana akaonekana mengi. Au inakuwa kipindi kile cha jua kali, tunakuwa tunachoma moto.
Changamoto inayotukabili hapa manake vitendea kazi vya kuhifadhia taka. Tunaomba kwanza vile yale madasmin tuyapate kuweza kutia taka ambazo zinatokana hapa kama shokishoki, madoriani na mengineyo.
Kutoka Koani, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Sejabu Abdallah, habari za Mawio.
Nasikiliza ZBC Radio.
Mimi ni mama na hawa ni watoto wangu. Wana furaha. Nafurahia usafi wa nguo za familia yangu. Siri ni moja tu, sabuni ya unga ya Raiyan. Na washauri kina mama wenzangu watumie sabuni ya unga ya Raiyan.
Tena haichagui hivyo. Hiyo kila nguo yafua, iwe za skuli, zako wewe mwenyewe uvazo kazini, za kawaida uvazo nyumbani, zote zafua tena vizuri. Na halafu yatoa madoa, yaacha nguo safi, haichubui mikono, tena yanukia. Ofisi zao zipale Raha Leo kwenye Mkunazi.
Zapatikana jumla na rejareja. Inaingia mjini hivyo. Sabuni ya unga ya Raiani kila mtu atumia.
Ndiyo, sabuni ya unga ya Raiani yenye ujazo wa kilo 5 na kilo 3, gramu 350 na gramu 180. Fika ofisini kwetu Raha Leo kwenye Mkunazi au piga simu namba 0777577777. Tumia sasa sabuni ya unga ya Raiani.
Je, lugha ni tatizo kwako? Au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio? Zoe ndiyo suluhisho lako. Tunafundisha lugha zifuatazo: English course,
It's a wonderful place to learn languages.
Kiitaliano, Kifaransa,
Io mi chiamo Said. Je m'appelle Bouba, je suis l'un des étudiants.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam.
Kispain,
Hola, he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kipoland,
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem Zoe.
Kirusi, Kichina,
大家好，我叫李月。
Kiarabu.
أنا مترجم في اللغة العربية.
Vile vile tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika na wageni. Zoe tunafundisha kozi ya kompyuta,
kozi za urembo, makeup, yani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele.
Vile vile Zoe tunatoa kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Tunapatikana Amani Bopari na Amani mkabala na uwanja wa New Amaan Complex. Skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo:
0672705353
au 0776330028. Chuo cha Zoe kimesajiliwa na VTA kwa urembo, utalii na kompyuta, elimu mbadala kwa lugha na mamlaka ya mawasiliano kwa udereva. Zoe Institute, connection to development.
Na msikilizaji, basi kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hadi hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari za Mawio. Tunakushukuru wewe msikilizaji kwa kuwa nasi, lakini pia maripota wetu waliotutumia taarifa hizi. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Asha Haji, mimi mtangazaji wako Msham Juma. Basi wote kwa pamoja tunawatakia usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Asante na kwaheri. Haya, na msikilizaji, basi hicho kilikuwa ni kipindi cha habari za Mawio ndani ya Pambazuko. Basi bila shaka Asha, taarifa ama matokeo mbalimbali umeweza kuyasikia kupitia kipindi hiki cha habari za Mawio.
Limenisikitisha tukio la kijana Ibrahim, jina zuri, jina la Mtume, lakini yeye amepewa jina hilo tukufu, lakini vitendo vyake
viko kinyume Unajua nimepata message kabla kabla hata hatujaanza kusoma message.
na hilo jina. Ndio.
Wanasema kwamba kijana Ibrahim amekosa mpenzi ndio akaenda kaangukia kule kwenye ng'ombe.
Mtihani
Mtihani kwa kweli eh. Haya basi, msikilizaji, message ni nyingi, lakini kwa wakati huu hatutoweza kuzisoma, bali tutazisoma wakati tutakapomaliza magazeti. Nadhani Asha, kwa wakati huu tukae tayari kwa ajili ya kusikiliza taarifa ya habari.